Mazuri. Mwenyezi Mungu ambaye ameinua mbingu bila nguzo, kazi ambao hata usome aje huwezi inua nyumba pasina kuwa na nguzo. Ashukuriwe Mungu ambaye ameumba mbingu na dunia katika siku sita, na siku ya saba alistarehe, na siku hii akatupea sisi wanadamu, ili na sisi katika siku hii tupumzike na tupate kumwabudu, ambaye alikuwa kabla duniani ya kuja kuwa kitu na atakuwa baada ya duniani kila kitu kuondoka. Anajua yaliyokuwa, anajua yasiyokuwa, anajua atakayokuwa, na laiti ikiwa inaweza kuwaje. Kwa hiyo Mungu hatuwezi mficha kitu. Ninashuhudia ya kwamba Mungu ni umoja aliye Baba, na kwa mapenzi yake akatupea Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwake tumeunganika katika kweli yote. Ama baada ya hayo, kwa majina ni Paul Ahmed Hassan ama Ahmed Hassan. Jambo la kwanza, hata ninapozungumzia jina inafahamika kwanza huyu labda ni Muislamu, maana jina inaweza tambulisha mtu na inaweza jua ni nani. Maana mtu akituambia mi naitwa Njuguna, hapo hapo unajua huyu ni Mkikuyu. Si lazima afanye nini, akwambie. Mimi nimezaliwa katika dini ya Uislamu, na nilipozaliwa katika dini ya Uislamu nilijua ya kwamba hakuna dini nzuri hapa duniani na mbinguni kama dini ya Uislamu, kwa mujibu ya Uislamu. Maana wanasema man yabtagha ghaira al-islama dina fala yuqbalu minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, atakayetafuta dini isiyokuwa ya Uislamu basi ataangamia na siku ya akhera atakuwa miongoni mwa wenye hasara. Hii ni kwa mujibu yao. Na mimi nikatimiza malengo ambayo Muhammad anasema talabul ilmu faridatu ala kulli muslima wa muslima, kutafuta ujuzi ama kutafuta kujua ni amri ama ni lazima kwa Muislamu mwanaume na mwanamke. Nilianza shule yangu ya masomo ya Qur'ani pale tu nilipoanza kusema. Siwezi sema nilikuwa na miaka ngapi, maana nilijipata ninakomaa kama ninajua. Yawezekana nilianza pale tu nilipoanza kusema na nikaanza jifunza Qur'ani, na nilipotimiza miaka 8 nikawa nimehifadhi Qur'ani. Na nilipohifadhi Qur'ani nyumbani kwetu, mimi baba yangu alikuwa anasema, afadhali uharibu mali yangu, afadhali unidharau mimi mzazi wako, lakini dini yako uihifadhi. Kwa hiyo alitilia dini umakini sana. Na nilipomaliza shule ya kawaida, katika shule ya kawaida nilipoimaliza ama nilipomaliza secondary school kwa shule ya Kiarabu, tayari nilikuwa niko mbele kiasi. Nikapata mdhamini, nikatoka katika mahali kwenye nilikuwa, nikaenda soma Sudan katika madrasa inayoitwa Ummul Qura, iko Sudan kwa njia ya kuelekea Misri, mahali kwenye kunaitwa Baladul Mansur. Watu ambao wanafika Khartoum wanazoea hizo njia wanaweza jua mahali hapo. Na nikasoma katika elimu inayoitwa Kulliyatul Hadith, yani ufafanuzi wa hadithi. Maana katika Uislamu kuna vitu viwili, kuna Qur'ani na kuna Sunna. Sunna ni maneno na vitendo aliyofanya Muhammad. Katika hii sunna ndiyo kuna hadithi. Baada ya Qur'ani inafuatiwa hadithi. Na baada ya hapo nikaona ya kwamba nina elimu ya kutosha, na nilijua ya kwamba hakuna mtu yoyote yule anaweza ni challenge katika imani yangu, maana si nilikuwa na ujuzi. Si kama sisi Wakristo leo tulivyo, tunapea shule za kawaida thamani sana kuliko elimu ya uungu, na hakuna elimu iliyo bora kama watoto wetu kumjua Mungu. Waweza somesha mtoto, lakini akitoka huko anakuja kuchinja. Tunaona leo kwa TV, maana hatuwapei msingi iliyo bora. Na baadaye nilipojua ya kwamba mimi tayari niko sawa, nilifanya tu kazi nyingi katika dini ya Uislamu. Katika dini ya Uislamu niliwahi kuwa mwalimu wa madrasa, na baadhi ya masiku niliwahi kuwa imamu, hasa inapofika mwezi wa Ramadhani wanachukua wale ambao wamehifadhi Qur'ani ili wasalishe kitu ambayo inaitwa tarawehe. Ni siku 30 za ibada ya sunna baada ya nini, ya swala ya isha ama hiyo sala ya saa moja inafuatiwa tarawehe. Hasa wanachukua wale ambao wamehifadhi Qur'ani ili waendelee na haya mambo. Lakini kumbe Waweza zaa mtoto na ukamdanganya ya kwamba kuku inataga kikombe. Na huyu mtoto, maana watoto wote wanaamini duniani hakuna mkweli kama mzazi wake, na hakuna tajiri duniani kama mzazi wake, na nikaamini. Lakini huyu mtoto anapokuwa mkubwa, akienda shule, anakutana na ingine somo, mwalimu anamwambia kuku inataga mayai. Inakuwa elimu mbili tofauti. Mtoto ako na yale ambao alizaliwa nayo ya kwamba kuku inataga kikombe, na ukweli wa mambo kuku haitagi kikombe, lakini inataga nini? Mayai. Kibarua ya mwalimu ni kutafuta mahali kwenye kuku inataga, si hata kutafuta kuku na mayai, maana anaweza ona kuku na aone mayai na bado abishi. Lakini akiona kuku inataga, ikiamka hapo amuulize unaona nini? Mayai. Huyu mtoto ya kwamba ataamini ya kuwa baba yangu alifanya nini, alinidanganya. Kwa nini nitoe hii mfano? Nilifikiri Uislamu ni njia ambayo inaweza mfikisha mtu mbinguni, kumbe ilikuwa sivyo. Nashukuru Mungu, maana ukijifanya unajua, kuna wale ambao wanajua zaidi yako. Si ni ukweli? Mimi nilijua ya kwamba ninajua Uislamu, kumbe sikuwa najua Uislamu, nilikuwa nimekariri Uislamu. Maana kujua kitu ni kujua maana ya kitu ambacho unajua. Na siku moja nilikuwa pande za Isli, hapo mahali kwenye kunaitwa Mlango Kubwa. Hapo nikafika nikakutana kuna muhadhara. Ilikuwa ni Mwalimu Dasha, Kasina na watu wengine tu walikuwa hapo wengi. Na somo ambayo ilikuwa, je, Yesu ni mwana wa Mungu? Na katika Qur'ani inasema makafiri wanasema Mwenyezi Mungu anajifanyia mtoto. Kwa hiyo kwa Muislamu unaposema Mungu ana mwana ni matusi. Lakini kwa Wakristo tunaposema Mungu ana mwana ni wokovu. Ai, nikajiuliza sasa hawa watu ndio wamepotea kabisa. Lakini sikubishana, niliandika mafungo, nikafika nyumbani, nikaangalia kama ni kweli. Nikapata ni kweli. Lakini jua kuna vitu viwili. Uislamu kuna mlango wa kuingia, hakuna mlango wa kutoka. Ukiingia unaingia, lakini hauruhusiwi kufanya nini? Na ukisema utatoka, kuna sheria ambayo inatumika, ama kuna jina ya mwenye kutoka anaitwa murtadi. Na sheria ya murtadi ni kukatwa kichwa, kwa kauli ya Muhammad ambayo anasema man badala dinahu faktuluhu, atakayebadilisha dini yake muueni. Unajua hata mzazi wako ni Muislamu, ukitoka kwa Uislamu hatasimama kama mzazi, anasimama kama Muislamu. Lazima atekeleze sheria ya Uislamu. Sasa nikajiuliza, itakuwaje niache dini ya Uislamu wakati wazazi wangu ni Waislamu, rafiki zangu wote ni Waislamu, na wote ambao naweza kuwa karibu yao ni Waislamu? Maana Qur'ani inasema usimfanye Myahudi na Mkristo kuwa rafiki yako wa karibu wa kumwambia siri zako. Hii ndio Uislamu. Hata akupende aje haezi kuambia siri yake. Lakini nikajua ya kwamba wokovu ni ya mtu binafsi. Ukitaka kufuata Yesu, mfuate kama wewe, usimfuate kwa kundi. Maana ukifuata Yesu kwa kundi, kundi inaweza kudisappoint na unafanya nini? Unaacha wokovu. Nikajiuliza maswali nyingi. Itakuwaje ikiwa nitasema mimi ninakuwa Mkristo? Na nitakapokuwa Mkristo nitaishi aje? Maana unajua hakuna mtihani mkubwa duniani kama kuogopa umaskini. Wanadamu tunaogopa umaskini kuliko kuogopa moto. Saa hizi ukiuliza mtu mbona unakimbilia, nakwambia acha nitafute ili nipate. Si ni ukweli? Hiyo kila mwenye anaishi duniani, hiyo hata si kitu ya mjadala. Kila mtu anajua ya kwamba tunakimbizana na maisha ili tusiwe wanani wa maskini. Hata kama hautakuwa tajiri, at least uwe na kitu kidogo yenye naweza fanya nini kukusaidia. Na nilifanya maamuzi mi mwenyewe, na nikakuja nikauliza Mwalimu Dasha, nikamuuliza ili mtu abatizwe analipa shilingi ngapi?
Yeye akaniambia ubatizo, jambo la kwanza kwanza ni kusikia, alafu unaamini, ukiamini unabatizwa, ukibatizwa unaokoka. Nikamwambia hayo tu, akaniambia ndio. Nikamwambia haya, niko tayari. Nashukuru Mungu, wakati huo alinikubali. Nikaja nikabatizwa, nimebatizwa hapa Nakuru Central, na hapo ndipo kwenye ushirika wangu huko. Na nilipobatizwa nikajua bado vita imeanza. Jua hiyo siku uliyokubali Yesu ndiyo siku ulitangaza vita na shetani. Wakati uko kwa dhambi, hata shetani hana shughuli na wewe. Lakini siku tu unatoka kwa dhambi, shetani naye anasema basi tunaanza na wewe vita. Na ninakumbuka nilimpigia babangu simu nikamwambia mimi nimekuwa Mkristo. Neno moja ambalo aliniambia, akaniambia nitahakikisha urudi kwangu ukiwa hai ama ukiwa umekufa. Lakini mimi nikajua vita ambayo ninagombana si vita ya mwili na damu. Kibinadamu ni mzazi wangu, kiroho ni adui yangu. Kwa hiyo akiniita kibinadamu nitamtii kama mzazi, lakini kiroho nitadili naye kama adui yangu, lakini si kwa upanga. Sijui kama mnanielewa vizuri. Mtu ambao si wa imani yako si adui yako, ni adui yako kiimani, lakini unapomshambulia mshambulie kwa neno la Mungu, si kwa maneno yako, kwa neno la Mungu, tena kwa upendo. Na kwa hiyo wakati nilijitoa muhanga kuhubiri Injili, na nikajua kwamba ili uhubiri Injili inabidi utoe uoga. Maana ukiwa muoga wewe uko karibu na mwabudu sanamu. Na ndiyo nikaanza hubiri, nashukuru Mungu. Elimu yangu ni kidogo katika mambo ya Mungu, kidogo. Lakini hiyo kidogo ambayo niko nayo na mimi naweza fikishia wengine. Maana sisi wote kiroho hatuwezi kuwa sawa. Lazima kuwe mwalimu. Na ndio maana ninapotembea na Dasha, ninatembea naye tu kwa lengo moja. Maana hiyo karama yake inaweza niangukia kama nitakuwa mtii kwake. Si kuna historia ya Elia na Elisha? Ujue kwanza Elisha hakuwa katika familia ya wana wa manabii, lakini alitii kwa Elia akapata karama ya unabii. Na mimi najua ya kwamba siku moja nitakuwa kama yeye. Japokuwa Biblia inasema mwanafunzi hawezi kuwa kama mwalimu wake, lakini anaweza pita njia za mwalimu wake. Ndiyo tunaendelea kuhubiri Injili, na niko tayari kwa lolote lile kufa kwa ajili ya Kristo, na siwezi rudi nyuma kwa aina yoyote. Na muendelee kutuombea Mungu. Jambo la kwanza, mtuombee Mungu atuondolee kiburi, na anapotuondolea kiburi atupee ujasiri ili tuhubiri neno lake. Mtushikilie kwa maombi. Wakati mwingine msiangalie mtu, maana wengine wanaona mtu pale anapokosea, lakini hawaoni juhudi anayoifanya. Saizi hatujawahi ona watu wanazungumzia watu ambao Dasha amehubiria wakabatizwa. Lakini saizi wakisema tunashika Dasha na mke wa mtu hotelini, we imagine hiyo picha. Yaani kila mtu ataposti, kanisani watatangaza, lakini jambo zuri linapofanyika halitendeki. Mungu awabariki sana.
Haya. Wacha mimi nijiwekee, maana sasa umesikia ushuhuda? Ni ushuhuda wa kujenga. Kama tungepata watu kama hawa watano, si hii injili ingeendelea vizuri. Na tunataka kuna jambo moja nataka kusema. Hebu tufungue kitabu Biblia. Mimi napenda sana mifano ya Biblia. Hebu tufungue 28:18, kitabu ni cha Mathayo. Msome vizuri. Soma bwana kitabu hicho. Napenda kitabu hicho sana. Mathayo 28:18. Msomaji usoma vizuri bwana, fanya haraka.
28:18. Biblia inasema hivi: Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Ndio?
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba
Ndio?
Na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Hiyo ndio ujumbe wa Yesu wakati ametoka kaburini. Wakati Yesu amekaa na wanafunzi miaka 3, alipomaliza safari yake ya mateso, safari yake aliyokuwa ameandika iliyoandikwa katika kitabu cha Mathayo 5, anayosema ya kwamba nilikuja kutimiza niliyoandikiwa, Mathayo 5:15 kuendelea 16. Lakini sitaki tusome huko saa hii. Anasema sasa nimepewa mamlaka yote, na mamlaka yenye nimepewa ni sasa nawapeeni nafasi mkaende katika ulimwengu wote mkahubiri Injili na kuwafanya watu kuwa wanafunzi wangu na kuwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha yote niliyoamuru. Alikuwa amewafundisha nini? Mathayo 5:1, lakini hatusomi saa hii. Alikuwa amefundisha maneno huko Mathayo 5:1. Akasema heri wenye roho safi, heri wapatanishi, heri wenye njaa sasa, kwa sababu watashibishwa. Kumbe mambo hayo Yesu alikuwa amewakashia wanafunzi, akafanya nao sermon, akawafundisha. Kwa hivyo anaambia wanafunzi, nendeni mkawafundishe watu kushika yote niliyoamuru. Maana aliamuru nini? Kwa hivyo Yesu anawacha kipawa kimoja katika kanisa siku ile. Anasema enendeni ulimwenguni. Mimi kama mtu ananiuliza aliwacha kipawa gani? Ukisoma Efeso anasema wengine amewachagua kuwa manabii, wengine kuwa mitume, wengine kuwa walimu. Efeso 4:10 kuanzia 6 utapata huko maneno hiyo mpaka 10. Wengine kuwa walimu, wengine kuwa wachungaji na manabii. Lakini kumbe kipawa hichi cha utume na evangelist ndicho kipawa chenye alitilia mkazo katika 28:18. Anasema nendeni kote ulimwenguni. Wenye wanaenda kina nani? Ni mitume na evangelist. Unaona? Sasa hao ndio wako na kazi. Hao ndio wanafanya hii kanisa linazaa. Hii kanisa sio mahali pa kuja kukaa na hizi vitu maenda kila siku wanunue viti, na sisi tunaendelea kuvunja viti, miaka nenda miaka rudi tunazeeka. Tukisimama hapa mbele tunasema kwamba unajua mimi niliingia kanisa la SDA mwaka wa 2010, sasa niko na miaka 70. Sio hiyo. Yesu anasema enendeni mkahubiri Injili na kuwafanya watu kuwa wanafunzi na kuwabatiza kwa jina la Mwana, la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, na kuwafundisha yote niliyoamuru. Kazi ya utume na uinjilisti ndio kazi kubwa katika kanisa la Mungu. Unaona? Sasa hapo hapo ndio ndugu yangu amesema amejitolea kwa ajili ya kuhubiri Injili. Alikuwa Muislamu. Lakini leo hatuna nafasi kubwa ya kufundishana Uislamu. Nikipata tena nafasi nitawaalika wakuje sasa wafundishe Uislamu vizuri, mmoja atuambie chenye anajua, kwa sababu leo alikuwa anatoa tu kujitambulisha, mimi naitwa fulani. Huyo naye alikuja atuambie Uislamu unakaaje, ndio tujue Uislamu na Ukristo ni kitu moja ama si kitu moja. Nilianza hivyo. Sasa nataka tuende katika kipindi kingine. Hata mimi katika Qur'an nimesoma jambo lingine, sura nyingine nilionyeshwa inaitwa sura Majini. Sura Jini. Sura Majini inasema ya kwamba majini walisikia Qur'ani. Kama ungekuwa na Qur'ani ungesikia, labda watafundishwa hapo. Ilisikia Qur'ani majini, mapepo.
72:1 kitabu ni cha Qur'an.
Haya, acha somee haraka haraka.
Inasema, sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu, inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini, wala hatutamshirikisha tena yoyote na Mola wetu. Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
Haya, hiyo ndio Qur'ani. Qur'ani inasema ya kwamba majini, mapepo walisikia sauti ya Qur'ani. Wakasema tumesikia Qur'ani ya ajabu. Wakakuja kusilimu. Sasa ndugu yangu, majini zikiingia hapa saa hii, mapepo hii ingie mlango hii, ingie mlango. Mtakaa hapa. Lakini kwa Uislamu Qur'ani inasema ni marafiki kwa sababu walikuja wakasilimu. Unaonaje hiyo maneno?
Alafu ninauliza hii kweli ni kweli? Haya, sawa. Sasa mimi napitia tu, nimewambia Qur'an najua kidogo. Si mmeona kweli? Mimi nimesoma hivyo hivyo. Sasa mimi labda ningekuwa imamu, lakini sasa huko siwezi kwa sababu kama jini inakuwa Muislamu. Sasa nitaenda huko kweli? Na hapa jini ikiingia hapa mlango ile, hao watu hii inatosha. Sasa bila shaka. Sawa. Sasa ngoja tuingie kipindi kingine. Sasa nina mmoja ambaye amekuja na hao wenzake. Naye anaitwa Ndacha. Nataka kumkaribisha naye aseme kidogo na atupe fundisho kidogo alafu tuendelee. Karibu ndugu yangu Ndacha. Sheria ni hii corona imeleta shida tofauti.
Habari zenu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kujua ni watu wangapi ambao ni wa hapa kwa hii Great News, maana naona kama wote ni Sabbath School wamekuja. Wa Great News hapa ni wangapi hapa? Kanisa la Great News. Mama. Basi mko. Asante. Kwanza nashukuru kwa sababu ya nafasi, na vile vile nashukuru kwa sababu ya ushuhuda ambao umetolewa, kila mtu amesikiliza na bado tunakasa mwendo. Leo ni siku ambayo ilikuwa na mafundisho yanayohusiana na namna Waadventista wanaweza kuwafikia Waislamu. Kanisa linaweza kutumia njia gani kuwafikia Waislamu, na si kuwafikia Waislamu tu, bali linaweza kutumia mbinu gani la kufanyia Uislamu kitu kinaitwa family planning. Yaani family planning ni kwamba tunaweza kutumia mbinu gani Uislamu usizaane, na tunaweza kutumia mbinu gani.